Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo nataka nikupeleke nchini China, ila nitakurudisha mpaka mwaka 2015, kipindi ambapo picha nyingi sana zilikuwa zikiwaonesha warembo wakiwa ofisini na wakicheka cheka na wafanyakazi. Unaambiwa makampuni mengi sana nchini China yaliamua kuwatumia warembo hao kama sehemu ya kuweza kuwapa motisha wafanyakazi ili waweze wakafanya kazi vizuri. Yaani unaambiwa sehemu ya kazi itakiwa iwe sehemu ya adhabu, inatakiwa iwe sehemu ya comfortability, sehemu ya kuenjoy, sehemu ya kufurahia pale ambapo unakuwa unafanya kazi. Hivyo makampuni mengi sana nchini China yaliweza kuwaajiri hawa warembo ambao wanafahamika kama cheerleaders ambao walikuwa wanawanunulia vitafuno wafanyakazi, wanaimba muziki kwa wafanyakazi, wana dance, wanapiga nao stories hapa na pale, na jambo kubwa lilikuwa ni kuweza kuwapa hamasa, kuwaburudisha, kuwafurahisha, kwa maana hata ambapo ma HR, hawa resource managers, human resource managers, viongozi hawa rasilimali watu wa maofisi walikuwa wakiulizwa ni kwa nini mmeamua kuwatumia wanawake kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya wafanyakazi, kuwapa comfort wafanyakazi. Wao wakajibu jambo hili limeweza kuwaongezea ufanisi. Yaani wanaume ambao wamekuwa wakifanya kazi kwenye maofisi hayo, kitendo cha wanawake kuwepo pale kumeweza kuwaongezea ufanisi kwenye kazi zao, kumeweza kuwaboreshea utendaji kazi. Yaani wamba wakitulia wakiwa wanafanya kazi alafu wanaona watoto wa kike wanapita, wananunulia vitafuno na vitu kama hivyo, wanaona kwamba kazi zinaenda vizuri. Hivyo imeonekana kwamba wanaboresha kazi. Sasa swali likaja kibongobongo, waletwe warembo kwenye ofisi ambayo wewe unafanyia kazi, hivi utafocus kweli kwenye kazi zako? Utakomaa ufanye kazi kama ambavyo inatakiwa? Au itakuwa namna ambavyo itakuwa namna na itakuwa namna kama ilivyokuwa namna nchini China? Mimi naitwa Comic Cliff. Hii ni namna tuna vile ambavyo watu waliamua kuweza kuwaajiri hao cheerleaders ili waweze kusaidia utendaji kazi uwe mzuri kabisa, kuboresha mazingira. Nyuma ya kamera ni MD6 mtakatifu, ndiye amehakikisha mimi naonekana hivi. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.